Wakazi wa Ndeiya, Ngoriba na Gatunyaga katika kaunti ya Kiambu ambao hukumbwa na janga la njaa sababu ya ukame wamechukua hatua za kujitegemea kwa kupanda mahindi na mazao mengine ili kupunguza utegemezi wa chakula cha msaada. Kupitia matumizi ya mbegu bora na mbolea, wakulima hawa sasa wanapata mavuno mazuri, hatua inayowapa matumaini mapya. Wakizungumza katika maeneo yao, wakazi hao wanasema msaada huu umewasaidia pakubwa, huku wengi wakijivunia mavuno yanayowasaidia kupambana na baa la njaa. Serikali ya kaunti imeelezea kuwa zaidi ya wakazi 500,000 wamefaidika na mpango huu na elimu ya kilimo bora inaendelea kutolewa ili kuongeza uzalishaji.
Kule kwa sehemu kame walikuwa jua likiwaka kidogo, walikuwa wana lazima wasaidiwe kwa chakula, lakini tuanze kuwapatia hizi mbegu na hii bolea, wameweza kujizalishia ama kujilimia na kujitolea kwa mashamba yao chakula ya kujitosheleza wao wenyewe, na kidogo yenye inabaki wanaweza kuuza na kujitafutia hela za kufanya kazi nyingine ama majukumu mengine ya kinyumbani.
Mbegu ya mahindi siku hizi imekuwa very expensive, inachezea kutoka 1200 hadi 1500. Lakini wakati umepewa ile mbegu, umepewa fertilizer, umepunguza gharama. Kwa hivyo hata kuweza kulipa shule utaweza, kwa sababu umebakia na pesa. Ukipewa mfuko moja wa mahindi au mfuko miwili ya mahindi, imecover at least half an acre.
Kwangu njaa hakuna, si hata wananiona njaa sina. Watoto wangu wamekula, wameshiba, na naweka hii mahindi kwa store, nachukua naenda nasiaga, nakula ugali. Sasa tuko na nguvu ya kufanya kazi.
Mtazamaji.